Wow, karibuni sana mafans wangu, karibuni sana clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora. Natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Niko side za Masai Mara, ndio tunaendelea na finishing za mabati. Tunaendelea kufix hizo mabati tukisonga, tumemaliza kazi ya fascia board. Saa hii fundi wa rangi ndiye anaendelea kufix hizo rangi zake, kuipaka hiyo rangi yake ndio fascia board ikae venye inafaa, lakini kwa saa hii anaendelea na skimming. Sijui kama mnajua fascia board huwa inafanyiwa skimming ndio at least wakati ambapo itapakwa rangi hiyo ikifanyiwa tu skimming itarudi sasa tena ipigwa sandpaper vizuri, alafu kishapigwa sandpaper sasa anarudi anaipaka rangi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anaimalizia ndio ile fascia board ikae venye inafaa. Mimi nikifanya kazi zangu, kitu ya kwanza nahakikisha kazi yangu imetoka vizuri. Kwa mfano tukijaribu kuangalia hii roof ambayo tunafanya hapa ni roofing ambayo ni ya hip roof, very simple roofing, lakini mimi huwa naenda kulingana na client venye anataka roof yake ikae, juu sisi wote huwa tufanani. Na tukijaribu kuangalia zile project ambayo tumekuwa tukifanya kila wakati, hizo nyumba hazifanani roofing. Kuna zenye tunaweka attic rooms kulingana na ile agreement yangu na client, lakini kwa sasa hivi ile leo ambayo tunaweka roofing hatujaweka hizo attic ndani, tunaweka tu roofing peke yake na hiyo fascia board, na tunazaiwekea ile ceiling ya pale chini, lakini kwa sasa tunaendelea na fixing ya mabati, na nataka niwaoneshe hii mabati ambayo tunatumia ni mabati ambayo ni ya versatile. Hata ukiangalia pale juu hiyo mabati venye imelaliana, imelaliana vizuri sana. Kwa nini? Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiniuliza pale, Musa, kwa nini unaweka mbao sana? Hiyo mbao venye unaweka hivyo inasaidia nini? Kwa mfano tukijaribu kuangalia pale juu kwa hiyo nyumba, mabati hiyo pata ambayo tumeweka mabati, mabati imelaliana vizuri sana. Kwa nini? Juu zile mbao zangu za 2x2 zimekaribiana vizuri sana, na hiyo mbao ikikaribiana, at least wakati ambapo tunafunga zile screw zetu za mabati inashikana vizuri. Hata ukijaribu kuangalia pale, hiyo mabati ionekani joint, juu zile mbao zikikaribiana hivyo inasaidia sana. Na mabati si mabati, inategemea umechukua kwa kampani gani. Kwa mfano mimi nachukua pale kwa MRM. Nimekuwa nikichukua hapo kitambo mabati bora tu niende kwa kampani nachukua mabati, nikienda inachukua mabati, lakini nilikuja kufanya research yangu polepole pole, nikaona lazima uangalie ni kampani gani inatengeneza mabati yao vizuri. Mimi MRM hatujuani nao, lakini mabati yao iko mzuri sana. Mimi nimewajua kulingana na mabati yao venye inakaa. Kwa hivyo mabati yangu ya Versatile ambayo tunatumia kwa hii site ni ya MRM na ni inaitwa Versatile na ni mabati nzuri sana, wanakupea warranty ya 15 good years, ndio at least ile mabati yako ujue iko safe kwa wakati inayofaa ama kwa hiyo muda ya miaka 15. Kwa hivyo nataka tuende pamoja tukiona mabati ambayo tunatumia na valleys, na nikionyesha hiyo fascia board venye inakaa na venye tumeweka hiyo fascia board, kwa tumeweka hivyo. Tusonge pamoja tukiangalia hiyo fascia board na hizo mabati valleys, ridge caps venye zinakaa. Okay, tukianza na mabati. Mabati yetu ni hii ambao ni mabati ya Versatile, na ukiangalia mabati kitu ya kwanza iko black vizuri, tunaitanga charcoal grey ama tunaita charcoal grey, ama unaweza enda pale useme nataka ile mabati ya black kabisa, unapewa hii, na bado kunakuwa na charcoal ambayo si black kabisa. Lakini hii mabati yangu ukiangalia pale juu, hiyo mabati iko black vizuri sana. Kwanza sana sana tukitumia hizo screws na turudi tufunike na hizi washers, tukifunika na hizi washers, ukiangalia hiyo washer inafunika ile screws ambayo tunatumia, ambayo hiyo screw ni hizi screw yenyewe ndio hii. Alafu wakati ambapo tunaidrill pale juu, tunarudi tunaifunika ndio at least hiyo mshumari isionekane. Ndio maana unaona hiyo mshumari ionekani kabisa. Ukiangalia vizuri hizo screws, screw yenyewe ya mabati ndio hiyo, washer yake tunaweka washer kama hii, ndio at least wakati ambapo tunamaliza ile finishing yetu screw ikuwe sawa. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kwa hiyo mabati inafanana na hii washer, ndio at least ifunike ile mshumari isionekane juu. Wakati ambapo tunafunga pale haifai ionekane ikiwa hizo Hizo vichwa ya msumari inaonekana ama hiyo kichwa hiyo screw haifai kuonekana hivi juu itakuwa unaona iko na hizo, itakuwa inaonekana hizo screws na haifai hivyo. Inafaa tukimaliza kufunika tunahakikisha tumeifunika vizuri sana, na hii msumari ndio isilete leakage. Ukiangalia hapa hivi kuna raba ya kuzuia maji isiingie pale ndani, ya kuzuia maji isinyeshe. Mnaona? Unaona venye inaonekana? Wanaitengeneza vizuri sana, na hii huwezi gonga na nyundo, lazima u make sure uko na drill ambayo inasukuma hiyo screw vizuri. Haya, mabati tumemalizana nayo. Ridge cap, lazima tuhakikishe ridge cap yetu iko pana vizuri. Tunahakikisha ridge cap yetu iko pana vizuri ndio at least ipate kucover pale, isilete mvua. Kuna ile mvua ambayo unakuta pale, mvua ni ya upepo, ikikuja sana inapiga inaingia ndani, lakini kwa sasa ukiangalia ridge cap yao ni nzuri sana, iko pana vizuri, itaingia tu pale vizuri kufix hapo vizuri bila kusumbua. Ukijaribu kuangalia venye iko sawa, urefu yake ni ya 2 meter standard, ridge cap iko sawa kabisa. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ridge cap yetu inaingia vizuri na inafanana na mabati zetu. Si mzuri weka ati ridge cap color ingine, mabati weke color ingine, na tena unahakikisha ile mbao ambayo unapigwa pale kwa ridge cap ni mbao ya 4x2, ipita hapa ipite pande ingine, ndio hiyo ridge cap ipate kulalia venye inafaa. Nataka tuangalie valleys. Kwa roof tukifanya kuna kuwa na valley na kuna kuwa na ridge cap. Ridge cap ni ya mgongo, valley inakuwa ya mtaro. Wakati ambapo maji ya side na hii side zinakutania mahali moja, hiyo ndio tunaekanga valley. Hiyo ndio tunaita valley, na lazima tuhakikishe valley yetu, sorry, ilipata rangi kidogo, lakini uzuri ni ya kutolewa tu juu hii nafikiri ni filler, hii si rangi, ni filler. Kwa hivyo tutaitoa tu, tutaipanguza vizuri na itakuwa sawa. Hii ndio tunaita valley. Na kuna wakati ambapo nililetewa valley nikiwa Kiambu. Wakati huo ambao nililetewa valley, nililetewa valley ambayo ilikuwa kadogo sana, ilikuwa inafika hapa kidogo sana. Sasa nilikuwa naogopa kuitumia juu kwa roof kubwa kama hii, hiyo maji juu ni mingi, inaweza kuta ina overflow pande hii, ama inaweza kuja pande hii sana, ama ikuje za side. Lakini valley kama hii, mabati yetu huwa tunafikisha hapa hivi na tunafikisha hapa, ndio hii kamtaro tu kaonekane hivyo straight hadi mwisho mahali inafika, hadi kutoka kwa fascia board hadi huko mwisho kabisa kwa ridge. Kwa hivyo lazima tuhakikishe valley ambayo tunatumia ni ile valley ambayo ina fit vizuri na inasabeba maji kwa wingi. Ukiangalia hiyo valley vizuri venye imetoshana, valley iko sawa kabisa. Urefu yake ni ya 2 meter, gauge yake ni ya 28, iko sawa kabisa. Hii ndio valley inafaa kutumika wakati ambapo tunafanya setting za roofing. Valley si valley, lazima uhakikishe ile valley ambayo unatumia ni valley ambayo ni pana vizuri, ndio maji isimwagike kwa nyumba ndani. Haya, nataka tusonge pamoja, tukijaribu kuangalia hapa juu, tukijaribu kuangalia pale kwa fascia board, fascia board yetu ndio mafundi wanaendelea kufanya skimming. Sasa hii unaweza ona ufikirie hii ni rangi, lakini si rangi. Kitu ya kwanza wanaingianga wana seal zile msumari. Ukiangalia hapo nilikuwa nafunga screws. Ukiangalia kwa hizo screw tulikuwa tunaifunga ingie ndani kabisa. Na hizo screw ukiacha ikiwa juu, wakati ambapo unafanya hiyo skimming, unakuta pale inawasumbua juu msumari iko juu, lakini ukisindilia ndani, wakati watafanya hiyo skimming yao, wataipiga tena sandpaper vizuri ndio ikuwe smooth. Wakichapa smooth, sasa hiyo rangi ikikuja kupita pale, unakuta ile fascia board ni straight kabisa. Kwa hivyo hakuna kitu mzuri kama wakati ambapo unafanyiwa kazi yako, kitu ya kwanza uhakikishe kama ni fundi wa rangi ni mtu ambaye anaelewa kazi yake, kama ni fundi wa roofing ni mtu ambaye anaelewa kenye anafanya. Kwa hivyo hakuna kitu ya maana kama wakati ambapo unapeana project yako ifanywe ni wale watu ambayo wanaelewa kazi yao vizuri. Nataka tukutane nao mafundi, tuongee nao mbili tatu juu tuko nao kwa site, na mimi huwa situmii fundi yoyote. Mimi kitu kwanza nataka kama ni tuseme kwa mfano kama nimepewa project yangu nifanye roofing, kama kuna kuwa na fundi wa rangi, kuna kuwa na fundi wa mawe. Kwa mfano kama client ameniitisha fundi wa mawe, namtafutia ule mtu ambayo anaelewa vizuri kazi yake. Isije ukute pale wakati ambapo unapeana project yako, unakuta kazi yako haijatoka vizuri. Kwa nini? Juu labda umetumia wale watu ambao hawaelewi kazi yao. Na ndio maana pale mimi nasema hakuna kitu ya maana. Kitu ya kwanza uhakikishe ule fundi ambaye anakujengea ni fundi ambaye anaelewa kenye anafanya, either ni fundi wa roofing, either ni fundi wa mason, either ni fundi wa wiring, either ni fundi wa rangi. Ndio at least project yako ukimalizia, nyumba yako inatoka venye inafaa. Aya, nataka tukutane nao moja kwa moja. Ai, vipi?
Salama sana.
Uko aje?
Niko fiti kabisa.
Unaona umevaa mavazi ya kazi.
Hii sasa ni your uniform.
Hii ndio uniform ya kazi. Vipi bro? Uko poa? Pia mimi niko poa. Nashukuru Mungu.
Hapo sawa.
Mimi napenda by the way, najua by the way tumefanya nawe kazi kwa muda mrefu.
Hiyo nayo tu, si unajua tumepiga piga kazi.
Tumefanya fanya kazi. Hii Kenya tulisema lazima tujenge.
Yote.
Lazima na tutamaliza kweli?
Mungu ndiye tu.
Mungu ndio Mungu mbele.
Mungu mbele kila kitu.
Hakuna kitu ngumu mbele ya Mungu. Naona kazi yako inaendelea hapa vizuri sana. Na by the way mimi najua napenda kazi safi.
Ndio maana ukaniita.
Ndio maana nikakuita. Wow, nice. Tunataka tuongelee about fascia boards. Juu sasa tunafanya kazi ya fascia board na roofing. Na kitu ya kwanza najua kuna watu wengi pale wanaona kama kupaka tu fascia board rangi, ati unaleta tu fundi anakupakia, ati leta tu rangi ya mafuta na maji. Mimi lakini
Si unajua sisi hatupaka paki, sisi tunapaka.
Nataka tujaribu kuongelea sana rangi. Juu sasa nataka tuongelee about fascia.
Aha.
Juu kitu ya kwanza, huyu clan wangu wakati ambapo tulikuwa tunaongelelea about fascia board, alikuwa ananiambia, "Musa, ni rangi gani inatakikana?" Na unajua pale mimi huwa kazi yenye sijui siwezi ingilia.
Na mimi nakutambua.
Mimi kazi kama sijui natafuta mwenye amesomea hiyo kazi ambayo najua Mungu anakuwa ameipangia kila mtu mkate yake.
Ni ukweli.
Umebarikiwa na kazi ya kupaka rangi. Mimi nimebarikiwa hapa kama Musa na kazi ya roofing. Ambayo ni kazi ya mbao. Na umebarikiwa na kazi ya kupaka nyumba rangi, fascia board, hiyo kazi yako. Nataka tuongelee kwa nini fascia board wakati ambapo unataka kupaka rangi ukuji tu kupaka direct. Kitu ya kwanza wakati ulikuja ulikuta tukiwa tumeweka fascia board. Na ukaanza na skimming ya kusili zile mshumari. Sababu ya kusili hizo mshumari inasaidia nini?
Okay. From the word go, hapa hivi tunaanzanga na kuweka hiyo body filler.
Board filler ni inasaidia nini?
Body filler, at the end of the day, hii kitu itakaa ni kama ni plastic. Alafu hii kitu hata ikinyeshewa maji itaanguka direct. Wakati unaona nikifanya hivi, hii ni kitu unaweza kupea at least renovation ya hii nyumba ni 20 years and above kuendelea. Sasa ukiona nimeifanya hivi, unajua hapa hivi, si uliona hapa hakuna rangi nimepaka?
Hakuna sahi by then, unajua kuna mtu ako pale anaona kama tumeshapaka rangi.
Ndio. Hapana, hapa hakuna rangi.
Hapa hakuna rangi.
Hii ni body filler. Hii tunaitengeneza kaa gari. Unaona venye gari yako inakuanga? Hivyo. Hivyo ndio tunaitengeneza.
Na hii filler hakuna siku itaachilia juu sasa hii tumeipaka kwa mbao ama hii ni ya mbao.
Hii ni body filler. Ni kama ile venye unaona venye gari inakaanga. Hivyo ndio tumeitengeneza. At the end of the day itaishi hivyo. At least na pia customer assurance of 20 and above years. Miaka 20 kuendelea ndio anaweza fikiria kurenovate hii, sababu hata sasa ikichafuka juu obvious, si unajua hapa hivi ni mara. Sasa hii itakuja kukua aje? Ni kama sijui nitakwambia aje, lakini hata ikinyeshewa inarudi ikiwa vile vile.
Tuseme saa hii nataka tuangalie. Inakaa tu venye ilikuwa.
Venye
Tuseme hii filler saa hii kinyeshewa yes toka hii.
Haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi. Hiyo inapea tu customer assurance. Tumepaka nawe nyumba kama miaka 8 saa hii. Na si bado unaiona ikiwa hivyo?
Sijaiona yenye imetoka by the way.
Saa hiyo ni 8. Sasa tebu angalia tena, mimi nimepeana assurance ya 20 years.
Wow, nice. Kwa hivyo fascia board ukitaka kupaka rangi, si kupaka kwanza direct. Kitu ya kwanza unafanya skimming.
Skimming na body filler.
Wow. Ndio zile joint ambayo inaonekana isionekane tena.
Sasa hii nikishaipaka nini rangi.
Hebu tuzunguke tuone venye inakaa.
Ndio. Ni nikisha wakati nitaipaka Hautaona ati joint ama nini.
Hautaona, yani hizo joint haitaonekana tena.
Haitaonekana, unaona mahali mbao imeshikania hapo hivyo. Hii yote itakuja ikiwa ni kama plastic.
Itakuwa inakaa plastic.
Plastic.
Sasa hivi venye umefanya skimming hivi utarudi tena uichape sandpaper.
Tena Narudia tena ya pili.
Ikuwe smooth. Oh, bado unarudia kufanya skimming mara ya pili tena.
Ya pili.
Oh, kwa hivyo bado haijaisha.
Bado hii ni ya kwanza, hii ni starting point.
Wow, mnasikia? Najua pale unaonanga pale fascia board unakuja tu unaipaka rangi mara ya kwanza. Unarudi tena tunasema fascia board imeisha. Umesikia kwanza kitu ya kwanza inafanywa nini?
Tunaifanyia skimming na body filler.
Wow. Ndio ile fascia board ikiisha utakuwa unaona kama ni plastic. Yaani unataka kuniambia hapa sasa ikiisha client akiona hivi na inametameta inakaa maziwa kabisa.
Maziwa tena maziwa.
Hii ni noma. Hii ni hatari. Kwa hivyo sasa ukimaliza hapo utarudi tena urudie tena mara ya mwisho, alafu tena urudi upige sandpaper ama
Lazima niipige sandpaper, alafu niekelee undercoat ya kwanza, niekelee ya pili, niekelee ya tatu.
Hebu rudia wasikie. Rudia wasikie.
Nasema naipiga sandpaper, nikisha skim ya pili, niekelee coat ya pili, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Wah, na imagine venye hiyo kitu itatoka.
Unajua tu.
Mimi naijua. Wewe ndio hujui. Hebu jaribu muite. Akuje pale akupakie tu fascia board peke yake kwanza, uone kazi yake venye anafanya. Huyu kwa kazi ya rangi ni moto sana na hakuna mahali afiki. Kama mi Musa mwenyewe namtumia kwa site zangu anipakie fascia board, gypsum ceiling, yani mpaka kwangu yeye ndiye alinipakia rangi. Just imagine. Kama mi Musa the king of roofing nimekubali anifanyie kazi kwangu, na je wewe? Hebu wapee namba, wapee namba.
Okay. Mimi naitwa Philip Omoyo. Jina yangu ni hiyo Philip Omoyo. Utanipata ukinipigia na Truecaller inaleta Tosh Marangi. Tosh Marangi ndio jina wananitanga. Namba yangu ni 0759514228.
Rudia tena.
Namba yangu Philip, nickname hapo kwa Truecaller inaleta Tosh. 0759514228. Finishing ya nyumba nimeifanya nyumba mingi. Mimi nafanyanga kazi tu safi, ndugu zangu, dada zangu, nawapenda, nimefanya fanya kazi mingi. Sasa mimi ukinipea finishing ya nyumba, juu mimi ndio mtu wa mwisho kutoka kwa nyumba, ndio nyumba yako ibaki ikiwa vile inafaa, huwa narekebisha kila kitu. Ile makosa yenye plumber ameacha, fundi wa stima ameacha, nini, mimi ndio nafanya finishing zote.
Wewe ndio unamalizia kila kitu wakati ambapo fundi wa rangi ametoka, fundi wa mbao ametoka, fundi wa tiles, fundi wa plumbing, wa stima.
Nashukuru sana. Mahali mtu ameguza.
Sasa wewe ndio unakuja pale una finish kila kitu.
Kujaza jaza maukuta nini nini, hiyo ni mimi nafanyanga.
Na najua ile kazi mnaachiwa pale nyuma. Wanasema tu fundi wa rangi ataimalizia.
Sisi ndio kila mtu anasema fundi wa rangi atamalizia.
Fundi wa rangi atamalizia.
Sasa hiyo ndio sisi tunafanyanga.
Kwa hivyo bado hii haijafanyiwa, bado haijapakwa rangi. Sasa tu wameifanya skimming, bado watairudi waipige sandpaper vizuri, bado watairudi sasa, yani warudie tena koti ya mwisho, alafu sasa rangi ianze. Na kuambia hii kitu ikiisha, my friend, utakuwa ukiangalia hii fascia board unashindwa hii ni fascia board ama ni nini? Na uzuri ya kuipaka hivyo ikiwa white, bado tunarudi tunaekanga ile gutters ya PVC gutters ambayo ukiangalia pale hiyo ngata venye inakuwa imeonekana inakuwa mzuri sana. Sasa ukiangalia venye tunafanya hiyo fascia board, tunataka tuifanye hiyo fascia board hata huyo client mwenyewe akiangalia naona kweli kazi ambayo tunafanya si mchezo. Na ndio maana amekuwa akiangalia kazi zetu pale kwa social media na akaona Musa anafanya kazi mzuri. Mimi na timu yangu tunakuja pale tunakufanyia kazi safi. Kwa hivyo tumesema pale kama unataka kupakiwa nyumba yako rangi, namba yake ndio hizo ziko hapo kwa bio, mpigia kuja kufanyia kazi safi. Pia mimi Musa the King of Roofing, kama unataka kufanyiwa roofing pale, piga kwa hiyo namba na tunakuja pale tunakutengenezea kazi safi. Hebu mtaona venye hii kazi venye tutafanya. Lazima tuhakikishe huyu client umeacha akiwa amefurahia. Na pia wewe ukiwa pale usikubali kuacha nyuma. Make sure tuko pamoja, tusonge pamoja, tukufanyie kazi mzuri. Tusunguke tu tuone venye unaendelea na kazi yako. Na nataka muone kwa saa hii ameifanya tu skimming peke yake. Ameifanya tu skimming, bado hajaanza rangi. Na anasema hii skimming hii ni ya kwanza. Bado watarudia mara ya pili, Wakirudia mara ya pili, watarudi tena waichape sandpaper vizuri, alafu sasa rangi ianze, ama namna gani?
Ni ukweli. Sasa vile tutafanya hapa, hapa hivi ndio nilifikisha jana. Masaa ilikuwa imekatika kidogo. Sasa hapa hivi nimebakisha cable tu.
Gable peke yake.
Cable ndio nimebakisha. Sasa hii hapa hivi tunarudia ya pili.
Na huyu ni msaidizi wako.
Huyu ni msaidizi wangu.
Kazi ya rangi by the way inakuwa na mtu wa mkono.
Mimi sifanyangi na mtu wa mkono juu sipendi kubahatisha.
Hutaki kubahatisha kazi yako.
Sibahatishangi, siwezi nikaleta mtu kwa kazi nikiwa ile pande atia kwa hii pande anakuja kuniuliza nini nini. Kazi ni time.
Kwa hivyo kazi ya rangi hainanga mtu wa mkono.
Iko na mtu wa mkono kwa vitu ya kusugua kama pande ya ndani, lakini kitu kama hii, hii fascia board hii si kitu ya kubahatisha.
Oh.
Hii si kitu ya kubahatisha.
Hii ni face.
Hii ni una deal nayo.
Na tena unajua kazi yangu si ya kubahatisha.
Sivyo ndio maana nikasema hivyo.
Haya, sasa pale bado ukiangalia pale kwa ile fascia board bado haijaigusa. Kitu ya kwanza atakuja na skimming.
Sijaguza hapo.
I seal joint yote mahali inaonekana ka joint kidogo, anahakikisha hiyo joint haionekani mahali. Anahakikisha hiyo joint, hizo joint mahali tunaunganisha fascia board kwa ingine hautakuwa unaiona. Anahakikisha hizo joint ameseal vizuri, irudi ipigwe sandpaper. Akishapiga sandpaper, sasa ndio rangi inaanza. Mnaekanga koti ngapi? Unaanza unaweka
Naekelea koti mbili. Hata kitu yenye naweza waprovia. Unaona kama pale hivyo. Hizo mbao zimeshikana lakini huoni joint. Hiyo ni koti ya kwanza.
Huoni joint.
Same tu hapa. Huwezi ona.
Yaani kona ziko 90.
Kona ni 90.
Yeah.
Hapa leo hata ukiekelea level inakuletea tu 90.
Wa.
Pale hivyo, hapa yote hivyo.
Na hakuna siku pale ita crack juu ya hiyo filler.
Hakuna siku.
Hakuna siku.
Hiyo nakuwa nimepromise ma client wangu hivyo. Hiyo nakuwa nimewapromise tu.
Hii ni noma. Hii ni noma. Hii ni noma. By the way, tupeeni kazi. Watupee kazi.
Hey.
Pe tena namba pale. Peana namba.
Okay. Nimesema naitwa Philip, Truecaller inaleta Tosh Marangi. Namba yangu ni 0759 514 228 59 514 228 Tosh Marangi.
Wow. Namba ndio hiyo. Usiseme ati nyumba yako haijapakwa rangi ati haijatoka vizuri. Haya, tuangalie the other side. Tuangalie hiyo gable venye tumeifanya na bado haijafanyiwa skimming. My friend, nakwambia hii ikiisha itakuwa moto. Na tena ikiisha tutawaletea tena video muone sasa venye hiyo nyumba ikiisha, rangi venye itakuwa imepakwa. Utakuwa ukiona hiyo kitu wewe mwenyewe unashangaa. Kazi tulisema hatubahatishi. Kazi yangu ni countrywide. Na je yako?
Yangu ni countrywide.
Wow.
Tunatembeanga tu hivyo. Huwa Kila mahali.
Kila mahali. Fundi sa, nani clan saa hii akikuita Siaya unakimbia.
Huko ni Huko tulikuwa na wewe.
Mombasa unakimbia. Tulikuwa by then na wewe pale. Na Ukambani bado nakupeleka. Na bado nitakupeleka popote tu mahali mimi naenda.
Ni ukweli.
By the way, hizo project zote ambazo nimekuwa nikifanya Migori, project zote ambazo mmekuwa mkiona Samburu pale Maralal.
Samburu.
By the way, ile project ya Maralal, huyu ndiye alifanya ile skimming za Hatik. Huyu ndiye alifanya zile skimming za pale Hatik.
Ni ukweli.
Yeye ndiye alifanya hizo kufanya hizo kuunda hizo gypsum pale, kufanya skimming, kuipaka rangi hadi kwa zile TNG mlikuwa mnaiona pale.
TNGs hapo hivyo.
Ulipaka rangi by the way. Najua mimi nilirudi juzi pale na kuna mafundi wangu wako pale sasa hivi. Ile nyumba tunaongeza. Na sasa hivi wanaendelea kujenga. Nafikiri hivi karibuni tutarudi pale.
Nitafurahia.
Twende tuitengeneze hiyo kitu tena. Tuongeze hapo mahali imeongezwa, utaenda ufanye mambo yako. Pia mimi nifanye mambo yangu pale.
Vile inafaa.
Venye inafaa. Kwa hivyo kama unataka kufanyiwa kazi mzuri, sisi ni timu kubwa na tuko tayari tuwafikie popote mahali mlipo dunia mzima. Tuko tayari. Asanteni sana mafans wangu. Nimeshukuru sana. Wacha mimi nipanda hapo juu, ning'ang'ane na kazi. Ukimalizia tutaonesha venye utakuwa umemalizia hiyo finishing. Tuwekee namba hapo.
Sasa hii nataka kuingia hapa kwa cable.
Unataka kuingia hapo kwa cable?
Hapa kwa cable.
Ufanye hiyo skimming hapo.
Nifanye skimming na hii board filler yangu. Alafu sasa nianze kurudia koti ya pili.
Uanze kurudia koti ya pili ya skimming bado.
Ni skimming ya pili.
Unasikia hiyo kitu bana? Sijui kama umesikia, si rangi. Ni skimming. Bado si rangi. Baada ya kimaliza skimming ya kwanza, atarudia tena skimming ya pili. Alafu sasa ndio waingie sandpaper.
Sandpaper.
Hey.
Alafu sasa niekelee undercoat ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Itatoka moto. Na ya tatu.
Rangi ya mwisho ndio tutachanganya at least ndio imetemete. Hiyo ya tatu tunaekelea sasa na super gloss, tunachanganya undercoat na super gloss. Unajua undercoat Ndio inafaa kwa fascia board. Lakini hiyo sasa tunaichanganyia at least mtu mwenye ako mbali kama hata huko kwa center huko, hiyo ni kitu ina reflect, anaona ile nyumba iko huko.
Anaona kitu inametameta hapo.
Hiyo sasa hiyo inasaidia pale hivyo kwa kupumua. Unajua kuna ile contraction na expansion. Sasa hata ile mbao wakati itaingiza joto, ikitoka jioni, juu obvious usiku kuna baridi. Sasa hiyo ndio inaekelewa pale.
Hiyo kitu inakuwa iko sawa.
Itapumua, inaingiza hewa Na inatoa.
Na na inapumua.
Sasa hiyo rangi inasaidia hii kitu itaibambuka.
Mimi nasikia tu wapea namba tena mara ya mwisho.
Okay, nimesema nickname ni Tosh. Namba yangu 0759514228. Ndashukuru sana mkinipea kazi juu siwezi wabahatishia kwa kazi.
Songa hivi, songa hivi wakuone.
Nimesema naitwa Philip, nickname ni Tosh. 59 514 228. Nafanyia kazi yenye sibahatishangi.
Kazi yako ni countrywide.
Countrywide, mi nafanyia, hakuna kaunti yenye sijakanyaga hii Kenya. Mahali unaniita, mi nafanya kazi.
Sawa mafans wangu, nawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kutupea kazi, kwa kutufuatilia kila wakati. Sisi tunaomba tu mtupee kazi. Mnasikia hizo masimu venye zinapigwa, najaribu kufanya hivi, simu zinaingia. Kazi mtoe vizuri na itakuwa mambo itakuwa sawa sawa. Wewe endelea na kazi yako, wacha pia mimi niingie yangu.
Haya, asante.
Haya.